Alhamdulillah, neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa tena uhai na uzima. Ndugu zangu, wiki ya jana Ijumaa mpaka leo, wangapi waliokuwa hai hawako tena? Statistiki iliyoangaliwa dunia mzima, kila sekundi 30 mtu mmoja anakufa. Hivi nikisimama mimi kutoa khutba mpaka kumaliza dakika 30, watu 100 watakuwa wameshaaga dunia. Sasa lakini Mwenyezi Mungu ikiwa amekupa uhai, amekupa uzima, amekuwezesha umeweza kuja hapa, hadithi iliyo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuoga akaja mapema akasikiza khutba, akawa hazungumzi, yuko karibu na imamu yasikiza khutba, kwa kila stepu moja aliyochukua kutoka nyumbani atalipwa mwaka mzima wa saumu na mwaka mzima wa qiyamu leili, kila stepu moja. Angalia rahma na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe toka nyumbani mpaka hapa iwe ni stepu 100 tu, na ni zaidi ya hizo, pengine wengine ni 1000. Kila stepu moja Mwenyezi Mungu akulipe mwaka mzima wa saumu, mwaka mzima wa qiyamu leili. Neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma kubwa kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu umri wao ni kidogo sana. Ukiangalia umri ya umma wengine walikuwa wakiishi mpaka miaka 1000, basi Mwenyezi Mungu akawatolea njia za kupata thawabu kwa amali chache kabisa. Angalia Lailatul Qadr, usiku moja ulipwe miaka 83 na miezi 4. Ufunge siku ya Arafa ulipwe miaka 2 kusameha madhambi mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Ufunge, Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yote ukiwa umetubia. Hasa neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila opportunity moja ikishaondoka anakuletea nyingine. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Ramadhani kwamba qiyamu leili, mtu asamea madhambi Ramadhani, akifunga asamea madhambi, kuna Lailatul Qadri, kuna mengine. Yakishamalizika tu, zishamalizika zile siku, twaletewa siku sita. Zikishamalizika baada kidogo twaletewa haji. Shamalizika tu, uko tayari kwenye siku za Muharram. Moja kwenye neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda, anasema afdalu siyami ba'da Ramadan, saumu bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema shahrullahi almuharram, ni mwezi huu, mwezi wa Muharram. Baada ya Ramadhani hakuna siku bora za kufunga kama siku za mwezi huu. Sasa ikiwa huwezi kufunga nyingi, Jumatatu, Alhamisi, ayyamul bidhi, na kuna siku tukufu kwa rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Ashura ambayo imekuja na Ashara, tarehe 10 ya mwezi wa Muharram ambayo itakuwa ni Jumatatu. Tia nia, wanazuoni anasema saumu ya sunna, ukatia nia, mimi insha Allah nafunga kwa nia ya kufunga siku ya Ashura, na natia nia kwamba ni Jumatatu. Wapendekeza mtu kufunga Jumatatu, wapata thawabu za Jumatatu, wapata thawabu za Ashura. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba akamwambia, alipokwenda Madina akaona Mayahudi wakifunga, akawauliza, kuambiwa Nabiyullahi Musa alipopata ushindi na Firauni akawa yofunga kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia masahaba, nahnu ahqqu bi Musa minhum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, sisi ndio haki zaidi kwa Mtume Musa, tufunge na sisi. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga na ameamrisha. Sasa masahaba siku zote wakitaka kukhalifiana na Mayahudi, ambia ya Rasulullah, lakini Mayahudi wanaifunga siku hiyo, tufanye vipi? Akaambia ikifika mwakani basi nitafunga siku moja kabla yake, Tasua. Ndio tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufunga hiyo Tasua, lakini masahaba wakawa ni wenye kufunga. Wanazuoni anasema kuna sampuli tatu ya kufunga siku hizi. Sampuli ya kwanza, ukamilifu wake ni kufunga.
Siku moja kabla yake na siku moja baada yake, kufunga siku tatu, tarehe 9, 10 na 11. Hukuweza, second step ni kufunga 9 na 10. Umeshindwa, basi usikose ile tarehe 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu hukusamehe madhambi ya mwaka mzima uliopita. Madhambi madogo madogo, makubwa yanahitaji utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa neema kubwa, tunakosea kila siku aliyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba, mwakosa mchana na usiku na mimi nasamehe madhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ibnu adama khata, kila mmoja wenu, isipokuwa Mwenyezi Mungu akitaka kuwa protect watu na shetani, mitume walikuwa hawafanyi maasi na machafu wala mengine, lakini kila mmoja, wa shekhe wa sharifu we nani, kullu ibnu adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, ni wale watakaokuwa wamekosea wanakimbia kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaomba tauba. Na hizi sasa kuna opportunities hizi ambazo zinakuja Arafa miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Sasa hii siku ya Ashura na rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakayemkumbusha kwenda kufunga siku kama hiyo utapatiwa tena thawabu. Addalu ala alkhairi kafa'ili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wewe hapa ukaondoka ukamwambia bibi yako afunge, waongezewa tena. Mwambie jirani yako, waongezewa tena. Mwambie rafiki yako, waongezewa. Lazima tushirikiane, wataawanu ala albirri wattaqwa. Mwenyezi Mungu ndio alituamrisha tusaidiane kwenye mambo ya khairi. Mwaka mzima, ndugu yangu, ya kusamehewa madhambi yako ni moja kwenye neema kubwa. Ikiwa huwezi kufunga siku moja kabla yake na moja baada yake, basi siku ya Jumapili ni tarehe 9 ya Kiislamu ni Tasua, ufunge inshallah taala, na Jumatatu ni Ashura hii inakuja. Ikiwa hukuweza Jumapili na nini, hata hiyo Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufunga siku moja kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu anasapelekwa mbali na moto miaka 70. Miaka 70 upelekwe mbali na moto, alafu usamehewe madhambi ya mwaka mzima. Kiwa hayo hayatoshi, sijui nini itatosha. Lazima tujaribu, ayuha alahbabu fillah. Mengine tuko mbele yetu, baada ya siku tatu peke yake ndiyo elections. Lazima tulizungumzia wiki iliyopita umuhimu wa amani. Dini yetu ni amani, na lazima tuzungumzie kutoka mzee nyumbani kwake na watoto wake na wale waliokuwa responsible na maimamu na wengine, kila mmoja. Dini yetu inatuamrisha, dini yetu jina lake ni al-Islam, amani. Tukipeana salamu tunatangaziana assalamu alaikum, amani juu yenu. Mwenyezi Mungu jina lake ni Assalam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitangaza na kaileta amani mpaka wale maadui yake waliowaua watu wake wakawanyang'anya mali yao, alipokuwa amepata nguvu ya kuweza kwenda kuwalipiza watu wa Maka, aliwazingira na jeshi 10,000, akauliza simple swala, na kuna watu kwa ajili ya ansa aliyotoa wamesilimu. Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum alyawm, mwadhania vipi? Mmewaua wanawake wetu, masahaba zangu, mmetunyang'anya mali yetu, mkatutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yatoka Makka, wamempangia ama tumue ama tumfunge ama tumtoe, yote walimpangia yote, lakini sallallahu alaihi wasallam kwa rahma zake nyingi akawa alipowazingira kuwauliza, leo baada ya kututenda, mulitutenda mali yetu, mmetufanya refugee kwenye nchi yetu. Watu refugee waenda miji mingine, wakatoka kwenye mji wao wakawa refugee, watoke Maka waende Madina, mali yao nini, kila kitu chao waache. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazingira, wanatetemeka, wako hivi. Anasema wengine masahaba wengine na Akabadilisha akasema, al-yawma yawmul marhama, leo ni siku ya kurehemeana, si siku ya kulipizana. Ndio akamwambia, alipoambia mwadhania leo nitafanya vipi? Wewe umepata nguvu, juzi umetendwa, umepigwa, umefanywa kila kitu, sasa ni wewe una nguvu. Ana nguvu sallallahu alaihi wasallam, aweza kuwafunga, kuwalipiza, kuwaua, kuwanyang'anya, kuwafanya kila kitu. Alipouliza akaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimewasamehe, nimewasamehe nyote. Kwa wengine kwa rahma zile wakasilimu. Kuna wengine mpaka wazungu na wengine wanaosoma kisa kama hichi kwenye sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusikia Waislamu ni terrorism, kupiga, kuua, kufanya. Walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopigwa, watu wake wakauawa, mali yao wakanyang'anywa, siku yeye amepata chansi ya kulipiza, akasamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa dini yetu ni dini ya kusameheana. Ayuha alahbabu fillah, la muhimu ni kwamba tuna siku tatu mbele yetu, na tusema hakuna neema kubwa baada ya la ilaha illa Allah na baada ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupa afya kama neema ya amani. Huwezi kufanya ibada, huwezi kufanya kazi, huwezi kupata matibabu ikiwa hakuna amani. Angalia dunia mzima aliyokosa amani, na usione ni magani, ni mapolisi, ni ami ndio huleta amani. Nchi ambazo zina nguvu, zina kila silaha, mwenyewe Jalla Jalaluhu amani akitaka huileta na akitaka huiondoa. Angalia nchi zingine, Iraq na wapi na wapi, walikuwa kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu alipoondoa amani, ami wanayo, mapolisi wanayo, nguvu wanayo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoondoa amani imekuwa ni tabu sana kuipata tena. Takriban sasa hivi miaka 20 na wanaitafuta ile amani. Ni neema kubwa sana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa insha Allah tutapitia haraka haraka, kuna sababu kadhaa zinapelekea kupata amani, Mwenyezi Mungu kukupa amani na kudumisha amani. Sababu ya kwanza ni tahqiqul ubudiyya wal ibadatu lillahi ta'ala, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumjua Mwenyezi Mungu na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn, waliomwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli, hawakuchanganya imani yao na shirki na mengine, ulaika lahumul amn. Akasema amani ya Mwenyezi Mungu itakuwa juu yao, wa hum muhtadun, ni hawa walioongoka. Nabiyullahi Musa angalia kwenye tarehe, Nabiyullahi Musa alipotumilizwa mara kwanza kwenda kwa Firauni, akamwambia Mwenyezi Mungu, namuogopa sana huyu, huyu ni mwenye kuua, ni mwenye kumaliza, ni mwenye kufanya na kila kitu, ataniumiza. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda, mimi niko na wewe, naona kila kitu. Lakini alipokuwa ameshikana na Mwenyezi Mungu zaidi, akaijua ile support ya Mwenyezi Mungu iliyoko na yeye, walikwenda watu wake Firauni na jeshi lake, waambiwa maelfu kuwafuata nyuma kutaka kuwaua, silaha zao ni kidogo, mpaka hawa anaanza kutetemeka wafuasi kusema inna la mudrakun, hawa hapa. Akawa ana imani ya nguvu kusema inna ma'i rabbi sayahdin, mimi na Mola wangu, hata msijali, atakutolea njia ya kupata usalama na amani. Ndiyo fimbo yake akaambia, piga na bahari, piga bahari wewe, ifunguke leo, pata salama, vuka tuwaonyeshe hawa. Akavuka kule, akapata amani. Hawa waliokataa mambo ya Mwenyezi Mungu wakamalizwa na bahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam walimpangia njama za kumua, wakasema mwenye kuleta kichwa chake na kichwa cha Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, ngamia 100. Wakawa kila mmoja kama mwandazimu ya kutafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyayo zake mpita wapi na nini, wakaenda mpaka kumpata mahali yuko.
Na amejua kwamba Mwenyezi Mungu yuko na sisi. La tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunishwe na chochote, usiogope chochote. Inna Allaha ma'ana, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko na sisi, na Mola akiwa na wewe hakuna ndugu yangu. Na tujue la muhimu, mulku wa dunia mzima ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka haya matokeo yatakayopata, nani atapata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari anayejua. Wewe pigana, ruka, rusha, fanya yote. Qul illahumma malikal mulk, anamwambia Mtume, waambie malikal mulk ni Mwenyezi Mungu. Tu'ti almulka man tasha, umtakaye awe ni raisi awe nchi na kila kitu. Watanzi'u almulka mimman tasha, mtakaye wamteremsha. Watu'izzu man tasha, wampatia izz utukufu na nini umtakaye wewe ya Allah. Watudhillu man tasha, yule ambao anajiweka wamteremsha. Biyadika alkhair, yote ni mkononi kwako wewe. Usiji mawazimu wote ukaona ni pesa ni nini ndizo za kufikisha, lazima tafika, ni kuua ni kufanya yote haya mpaka Mwenyezi wama tashauna illa an yasha Allah, hamwezi kupata chochote mpaka atake yeye mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe hata ukahonga, na wengine huhongwa kwenda kupiga, nipe mimi kura yako, utapewa shilingi 500. Kuiuza ile kura yako ndugu yangu, upatiwe shilingi 500. 500 ni kwa miaka 5 mpaka aje tena kura miaka 5. Wajua ni kila mwezi shilingi 8, shilingi 8 mwezi mzima wewe, ama shilingi 7 na kidogo, piga tu 500 mia, alafu kila mwaka mia, kila mwaka mia, alafu hiyo mia igawanyie miezi 12, shilingi 7 wewe, shilingi 8. Mpatie yule anaostahiki, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaweza kuwa na mtu ambao si haki, hafai, hanini, umempa kwa ajili ya senti kidogo, kwa ajili ya kabila, kwa ajili ya kitu fulani. Fanya ni kura yako umtakayo wewe, hakumfanyii yoyote kampeni atakayokuwa wamjua ndiye huyu ndio haki. Tawakkal ala Allah, na Mwenyezi Mungu atupe viongozi wa khairi insha Allah, ambao watakuwa na khairi na sisi duniani na akhira. Ya pili, sababu ya pili ayuha ahbabu fillah, ya kupatikana na kudumu amani, al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Yaanza kutoka nyumbani. Baba awaamrishe watoto wake, mama aamrishe watoto wake. Leo watoto hapa hapa mitaani, jana juzi, ndugu zangu, wanatumiwa, wanabeba mapanga na ni Waislamu, waende wapigane na mapanga kwa ajili ya kampeni. Mpaka lini? Na wewe ndugu yangu, sikiza vizuri, unayokwenda kupanga njama kama hizo, ndugu yako akapigwa na panga akafa. Sikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, wewe ni sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtoto wa Nabiyullahi Adam Qarun, Nabiyullahi Qabil, kila anayeuawa anapata fungu lake huko alioanza kuua ndugu yake. Na wewe ukiwa sababu ya kuincite wale vijana ama nini, akachukua akaenda akampiga mwenzake. Angalia Mwenyezi Mungu anasema, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, mwenye kumuua mtu Muislamu, mtu mu'min, mutaammidan, kusudi kutaka kupata haya mambo matano ulipangiwa na Mwenyezi Mungu, adhabu sampuli tatu. Ya kwanza anasema fajazauhu jahannam, huyo jeza yake na malipo yake ni jahannam. Ya pili khalidan fiha, atakaa pale milele achomwe. Tafuta takataka za dunia hizi za siku 2, ndugu yangu, siku 2 tatu. Leo tunaambiwa ni the fifth president of Kenya. Wale wanne wako wapi? Sio aliwacha kila kitu, sio alikuwa na power wana kila kitu. Leo atafuta watano, wale wanne walikwenda, na huyo atakao kuwa nini atakwenda, lakini kwa ajili ya kupata, bora nipate hata atakayekufa. Anasema Mwenyezi Mungu, fajazauhu jahannam, tutamlipa malipo yake tumemwandalia jahannam, khalidan Fiha, atakaa hata milele. Alafu wa ghadiba Allahu alayhi, hasira za Mwenyezi Mungu juu yake huyo mtu aliyofanya hiyo incitement, akapeleka ndugu yake Muislamu, ndugu yake akauawa. Ya tatu hiyo, wa la'anahu, ana laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atapata vipi mafanikio? Hata uwe leader sampuli gani? Wa la'anahu, ukiwa una laana za Mwenyezi Mungu. Ya nne, ya tano, waadda lahu adhaban adhima, Mwenyezi Mungu amemwandalia adhabu kubwa, adhabu kali kwa ajili ya hii dunia. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatembea na masahaba, ujue thamani ya hii dunia tunayoipigania, tuko tayari tufe tuwe. Akakutana na masahaba, kuna jibuzi lilokufa, akaambia nani atanunua kwangu huyu? Kaambia Rasulullah, lilikufa hivi, hali yake hivi, nani alitaka bure? Ya Rasulullah, jitu limeoza hivi, limenini kila kitu, nani alitaka? Akamwambia basi kwa Mwenyezi Mungu dunia haina thamani kama vile hili mbuzi halina thamani kwenu, basi kwa Mwenyezi Mungu dunia ni kama hilo. Hilo tuwapigana, tuwafanya, twa nini, kila kitu lazima tutahadhar. Ya pili, ayu ahbabu fillah, kudumisha amani ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema, kuamrishana mazuri. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama umeandikiwa utapata. Ikiwa una nia mzuri ya kufanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakusaidia. Na muombe wewe unaotafuta uongozi, ndugu yangu, wallahi unaweza kuwa sababu ya kupeleka jahannam. Muombe Mwenyezi Mungu, ya Allah, kama ni kheri yangu hapa duniani na akhera nipe, na kama ni shari na mimi ya Allah nipeleke mbali kabisa. Utapata siku mbili siku tatu, utakuwa president, utakuwa kitu fulani, alafu yote yale wabeba waenda nao kaburini. Hasa al-amru bil ma'rufi, kutoka nyumbani kuamrishana mema, na yule anaotafuta wafuasi wake musimpige, musiangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammi yake Sayyidina Hamza kiunyama alivyouawa, katwa masikio, katwa pua, katwa vipande mpaka tumbo apasuliwe, maini yake anataka kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaketisha masahaba wanapokuwa wanakwenda kwenye vita, anaambia mukikutana na mtu mzee musimuue, mukikutana na mwanamke musimdare, mukikutana na watoto wadogo musiwadare, musichome nyumba za watu, musichukue mali ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam, huyo ndiyo kiongozi bora Mwenyezi Mungu aliyotuumba. Anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mfano mema wa kuigwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lingine, ayu ahbabu fillah, tuwe tunaamrishana mema na kukatazana maovu. Kutoka wewe mwenyewe kiongozi, waambie msimpige mtu, msimuumize mtu, fanyeni kampeni, fanyeni mambo kiamani, bila mtu kila kitu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameniandikia kupata, nitapata, na kama si lazima. Masahaba walipokuwa wakipewa kile cheo wakilia, sema ni masulia makubwa, watakuja kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lingine la kudumisha amani, ayuha alahbabu fillah, ni taqwa Allah, kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ikiwa ni bwana nyumbani, muogope Mwenyezi Mungu kwa mke wako, kwa watoto wako. Ikiwa wewe ni kiongozi, muogope mwenye, kila shilingi moja utakuja kuulizwa umeipata wapi, umeitoa wapi, umeitumia vipi. Kuna swala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mmoja huchukui hata step moja siku ya Kiyama, wa an malihi, ataulizwa mali yake, min aina iktasabahu wa fima anfaq, umeyatuma vipi na umeyatumia kwa njia gani? Kuna swala, jitayarishe ndugu yangu. Umekuja mikono mitupu duniani, utaondoka mikono mitupu. Ukawa na nyumba 1000, wallahi hata mto hupelekwi na mto, utalala juu ya mchanga. Upeleka tu ukalalishwa juu ya mto, akakuhurumia wewe ni fulani, una mabilioni fulani, utalala ufungue hapa, ulalishwe juu ya mchanga. Sasa lazima tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mwenyewe Jalla Jalalu, faman ittaqa wa aslaha, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Wasallam anasema tumo lolote umepata kwa njia ya haramu ukala, kile kipande cha nyama siku ya Kiyama kitachoma. Lahmun nabat, iliyokuwa kipande fulani sumekuwa kinakuza mahali fulani kwa njia haramu, annaru aula bihi, siku ya Kiyama kinakuja kuchomelewa mbali. Sasa lazima tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo hudumisha amani kwenye kazi zako na nini, kila kitu ujue ni siku, ni miaka kidogo, ni wadhifa fulani umepewa, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kudumisha amani ayuha alahbabu fillah ni al-infaqu fi ta'ati llahi wa fi sabili, kutoa kwenye njia za sawa, iwe ni investment fulani ya kusaidia vijana. Ukiwa waona vijana wako huku na huku wahangaika, na wewe ni responsible, umfanyie mahali fulani. Ukiwaona wale walioharibikiwa na maisha, drugs na nini, rehabilitation center, lazitoa. Hata wewe baba, toa kwenye njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumlea yule mtoto, umpe dini, ndiyo njia ya kukufanya yeye awe akusikiza na kila kitu yafanya ni utoe, uinvest in the right way. Lingine ayu alahbabu fillah ni al-adl, uadilifu. Si kwamba wewe waweza kwenda hata ukamhonga jaji na kila, hata kama wewe umeua, wewe utakwenda, yule mwingine ndio atafungwa. Uadilifu, ukapatikana uadilifu, uwe mwadilifu, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwe mwadilifu. Lingine ayu alahbabu fillah ni adamu almujaharati bidhunub, kufanya madhambi. Ukifanya madhambi kwa siri, Mwenyezi Mungu hukustiri na hukusamehe. Lakini ukafanya madhambi hatujali, kama ni kuua, kama ni kuiba, kama ni kufanya, hata hujali yoyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna an-nasa idha ra'u adh-dhalim, wakamwona huyu ni dhalim, ni mtu yuwanyang'anya, yuwafanya, yuwa nini, kila kitu, falam ya'khudhu ala yadayhi, wakawa hawampi nasaha, wakamuongoza, si hivi ndugu yangu, fanya hivi na hivi. Au shaka an yaummahum Allahu biiqabi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwateremshia iqab. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine anasema ikiwa mmoja wenu atakuwa anafanya machafu wazi wazi bila yoyote kujali kumzuia, Mwenyezi Mungu huleta adhabu ya ummu salih wa talih, mema na mwovu. Ikiwa hawa wameweza kuwazuia na hawa kuwazuia, adhabu basi ikishuka huwamaliza wote. Alitoa mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mfano wa jahazi kubwa, kuna watu juu wanasema na kuna wengine chini. Hasa hawa wa chini hupanda juu wakaomba maji, hasa wale wa juu wakawa wanaudhika, huyu wa chini anasema ya nini, mimi nitatafuta njia nitoboe tundu hapa hapa chini, maji niyapate hapa hapa kwenye jahazi lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sasa anasema ikiwa wale wa juu hawaji kumzuia huyu wa chini, atatoboa kweli, atapata maji. Hawa wa chini na wale wa juu wote watamalizika, lile jahazi litazama. Sasa wale wa juu, wale wenye sawa, wenye dini, wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wenye kuwa ni sawa, wakamuona yoyote wafanya mabaya, msaidie. Otherwise Mwenyezi Mungu ataiteremsha adhabu, tsunami itakuja itamaliza kila, alafu ndio atakuja kuangalia nani mwema nani mwovu. Lazima tutahadhara ayuha alahbabu fillah. La kumalizia ni shukrullah. Hii amani kupatikana ni moja kwenye neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni moja kwenye sharti ya kwamba neema inadumu, tumshukuru. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawazidishia. La kumalizia, alahbabu fillah, sokuwa hawakusikia, insha Allah Jumapili itakuwa ni Tasua, Jumatatu ni Ashura. Mwenye kufunga analipwa thawabu ya mwaka mzima ya madhambi yaliyopita madogo madogo. Insha Allah tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye competition yoyote, iwe ni mpira, iwe ni boxing, iwe ni election, kuna mshindi na atakayokuwa ameshindwa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na shida kubwa yule aliyoshindwa ametumia pesa nyingi kwenye makampeni. Sasa kule kusema tu nimekubali moja kwa moja inakuwa ni tabu, lakini tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Awape uwezo aliyoshindwa, awe ameshindwa kihaki inshallah taala na akubali, na aliyoshinda aliposema shekhe ameshinda kihalali, awe na yeye inshallah taala atatuongoza kwenye njia ya sawa. Tumuombeni ayuha ahbabu fillah, tuna siku 3, tumuombe Mwenyezi Mungu kwenye kila swala, ud'uni astajib lakum. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani, amani, amani ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani inshallah taala, ipite kwa salama biidhnillahi alkarim inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa, wenye shida, wenye matatizo, na kila mmoja aliyeko hapa na haja zake za dunia na akhira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusahilishie insha Allah. Jumaa ijao biidhnillah tuswali hapa kwa amani, kwa kheri na furaha kwamba election imepita alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kheri yetu atusahilishie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.